Kwa majina anaitwa Yusufu Yahaya, ni mkurugenzi mkazi wa taasisi inaitwa Yuhoma Education Limited, lakini ndani ya chama mimi ni mlezi wa wilaya inaitwa Kwimba, iko jijini Mwanza. Ni kati ya wilaya ambayo labda niseme haina upinzani kabisa kuhusiana na swala la vyama vingi na mambo mengine. Labda niseme tu ninapenda sana nitoe pongezi za dhati kwa mkutano uliofanyika Dodoma. Ni mkutano ambao ulikuwa ni mzuri kwa sababu matunda yake wengi walikuwa wanategemea na alitoka katika mazingira ambayo tulikuwa kwenye kipindi ambacho tulikuwa tunahitaji. Moja, nitoe pongezi tu kwa Dr. mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kuchukua kijiti kingine katika miaka 5 ijayo, lakini vile vile makamu wa rais, vile vile kupata mwenyekiti ambaye kwa namna fulani ambaye tulikuwa tunamtegemea sana, mzee wetu mzee Wasira. Najua ni mzee kwanza kabisa anajua vitu vingi, ni mshauri, ni kiongozi na amekaa serikalini, vile vile amekaa katika madaraka ndani ya chama, amejaribu kuona siasa za ndani, siasa za nje, na anaweza kufanya kitu kikubwa sana ndani ya chama. Kwanza nitoe pongezi kwa hili ambalo alifanya, lakini kikubwa sana nataka niongelee swala la miradi ya kimikakati ambayo kwa namna fulani imetekelezwa katika ilani ya chama. Kwa mfano, wana Mwanza hatuna cha kulaumu. Labda nitoe tu pongezi kubwa sana kwa Mwanza. Kwa mfano, kuna miradi mingi ambayo tulikuwa tunaitegemea. Kwa mfano, uwepo wa daraja la Kigongo la Magufuli ambalo sasa hivi watu wana uwezo wa kuondoka dakika 10, 15 wamefika ng'ambo ya pili na kavuka, na hamna foleni, hamna nini. Kwa hiyo mimi najua itakuza uchumi na itakuwa ni kichocheo kikubwa sana cha mwingiliano wa watu na vile vile miradi itaenda. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanachelewa sana kutokana na kupeleka bidhaa yao kuvuka pale na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi nafikiri itakuwa ni sehemu ya ndoto kubwa sana za wanamwanza na kufikia mafanikio makubwa. Sambamba na hilo kuna SGR. Mimi najua kwa mfano watu wameanza kuona, pongezi sana kwa mama, uwepo wa SGR. Kwa mfano utekelezaji wa SGR, watu wengi wamekuja kuona umuhimu wa SGR pale tulipokuwa kwenye kikao Dodoma. Watu wanasafiri Dar es Salaam Dodoma masaa 3 tu. Kwa hiyo ikitokea na hii inaendelea, mradi utekelezaji unaendelea kwa asilimia kubwa, ni kwamba Mwanza Dodoma, Dodoma Dar es Salaam itakuwa karibu sana, itakuwa kichocheo kikubwa cha uchumi na vile vile kuweka hizi nchi, hizi mikoa kuwa pamoja na kusaidiana sana katika masuala ya kimaendeleo. Lakini uwepo wa upanuzi wa barabara katika kuondoa hizi jamu, kuondoa mafoleni haya, inaweza kuwa ni sehemu nzuri sana, na najua hata kwenye ilani imetajwa lakini imetekelezwa. Kwenye uwepo wa vyanzo vya maji, kwa mfano tumeona pale Butimba, sasa hivi issue ya maji Mwanza itakuwa ni sio tena, itakuwa ni historia. Mimi ninampongeza sana mama katika utekelezaji wa ilani. Sambamba na hili, mama amewakumbuka vijana kwenye swala la ajira, ameweka vizimba ambapo kuna basi ya mikoa mingine mimi najua hamna, lakini ndani ya mkoa wa Mwanza vijana wengi wamepewa vizimba na kesho na kesho kutwa wako kwenye ajira na maisha yanaendelea. Mimi nini nani kama mama kwa staili hii? Kwa sababu kinachoendelea ni kitu ambacho inawezekana kikawa kiko ndani ya ilani, lakini kiko ni miradi ya mikakati ambayo inasaidia sana katika uwepo wa ajira hasa kwa vijana walioko kanda ya Ziwa hususan Mwanza. Tumeangalia swala la elimu. Sasa hivi shule ni nyingi sana. Achana tu na elimu bure, ni kwamba sasa hivi wanafunzi wengi sana wamejiandikisha, wanafunzi wengi wanasoma, lakini vile vile walimu wamepandishwa madaraja, wamepewa stahiki zake. Kipindi cha nyuma huko tulikuwa tunaona walimu wanaandaa mpaka migomo. Sasa hivi labda migomo iwepo, labda matokeo yamekuwa ni mengi sana. Wamefaulu sana wanafunzi, sasa ndio wanajadili walimu. Lakini otherwise pongezi kubwa sana kwa mama kwenye swala la elimu. Lakini kingine ni swala la afya. Upanuzi wa afya, mimi nafikiri umeona kila sehemu ukienda, kila kata sasa hivi kuna vituo vya afya vinaendelea. Napongeza sana mkuu wa mkoa, viongozi wa wilaya na baadhi wengine wanaofanya kazi katika hizi. Utekelezaji wa ilani umefanyika kwa hatua kubwa sana ambayo kesho na kesho kutwa hatuna cha kumlaumu mama, zaidi ya hapo ni kumpongeza. Zaidi ya hapo, ningependa sana kuchukua fursa hii labda kumtakia heri ya mafanikio makubwa yaliyofanyika na happy birthday mama, kuwa na maisha mema, maisha marefu. Mungu aendelee kumuongezea imani na upendo kwa nchi yake na uzalendo uweze kudumu. Sidhani kama kuna kitu kinaitwa upinzani. Neno upinzani linakuwepo tu kwa sababu upinzani kazi yao ni kupinga, lakini asilimia kubwa wanachokipinga ndicho mama alichokifanya. Naipongeza sana Chama cha Mapinduzi Kwa kuchukua kazi kubwa sana katika utekelezaji wa ilani. Otherwise viongozi wote katika ngazi zote za kitaifa mpaka mikoa na wilaya, napenda kuwapa mafanikio mema na Mungu awabariki sana.